Mawakili wa tume ya IEBC wamepuuzilia mbali ushahidi uliowasilishwa mbele ya majaji wa mahakama ya upeo kwamba kuahirishwa kwa uchaguzi katika maeneo yaliyoonekana kuwa ngome za Raila Odinga kulipelekea ukandamizaji wa wapiga kura kwa manufaa ya rais mteule William Ruto. Mawakili hao wakitetea uamuzi wa mwenyekiti Wafula Chebukati na kusema kwamba dosari za karatasi za kupigia kura zingeleta mkanganyiko. Ben Kirui anaarifu.
Baada ya mgombea urais wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga na mgombea mwenza wake Martha Karua kuwasilisha kesi zao, siku ya pili ilikuwa ni zamu ya mawakili wa tume ya IEBC pamoja na rais mteule William Ruto kujitetea mbele ya majaji saba wa mahakama ya upeo. Mawakili wa IEBC wakijihami na data za takwimu kuonyesha jinsi wapiga kura walivyojitokeza kupiga kura katika maeneo ambayo Raila Odinga anadai uchaguzi uliahirishwa kimaksudi ili kuwakandamiza wapiga kura kwa manufaa ya rais mteule William Ruto. Wakili Mahat Somane kwenye ushahidi aliyowasilisha kutetea IEBC anasema walipochambua wapiga kura waliojitokeza katika maeneo bunge ya Kitui ilionyesha kuwa asilimia 60.29 ya wapiga kura walijitokeza katika eneo bunge la Kitui Rural kulikoahirishwa uchaguzi, huku asilimia 60.10 ya wapiga kura wakijitokeza katika eneo bunge jirani la Kitui Central. Mahat anasema takwimu hizo zinaashiria kuwa idadi kubwa ya wapiga kura walijitokeza. Katika kaunti ya Mombasa, mawakili wa IEBC wanakariri kuwa imekuwa ni kawaida kurekodi idadi ndogo ya wapiga kura.
The voter turnout for Pokot South is 80.44. It is higher than Kapenguria. It is higher than Sigor. Comparatively, in fact, those voter turnouts were higher than the ones which the election were not proposed. That claim falls flat on the data that were provided to court. I will proceed. I will go to Rongai. The question the court asks is whether the postponed elections in Rongai led to suppression of voter. I have provided the data on Rongai. The voter turnout of Rongai was 61.41 for the presidential. It is higher than in Njoro. It is higher than in Naivasha, and it's comparatively similar to the other similar constituencies.
Katika kutetea tume ya IEBC kutokana na dosari kwenye vifaa vya kupigia kura, wakili Kamau Karori aliwasilisha kuwa sheria ya kufunguliwa kwa vifaa vya kupigia kura siku ya uchaguzi ilinyima tume muda wa kufanya marekebisho na kuchapisha karatasi za uchaguzi upya. Mawakili vilevile waliwakashifu makamishna waliotofautiana na mwenyekiti kwa hoja zao kuwa hawakushirikishwa katika mchakato wa uagizaji wa vifaa vya kupigia kura, wakisema kuwa waliwakilisha tume walipozuru Ugiriki. Katika kutilia shaka hati kiapo za kudai kwamba kulikuwa na ukandamizaji wa wapiga kura, mawakili wa tume ya IEBC wameutetea uamuzi wa Wafula Chebukati wa kuahirisha uchaguzi katika maeneo hayo kama uliofaa kutokana na dharura iliyotokea. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.